Kwa taarifa hiyo. Kwingineko ni kwamba Wakenya wamealikwa kutoa maoni yao kuhusu mswada wa watu kukusanyika na kuandaa maandamano wa mwaka 2024 uliodhaminiwa na mbunge wa Mbeere Kaskazini, ambao unalenga kutekeleza masharti ya kifungu cha 37 cha katiba kuhusu haki ya mtu yeyote kukusanyika, kuandamana na kuwasilisha maombi kwenye ofisi za umma. Katika mahojiano na mwanahabari wetu Moige William, Geoffrey Ruku anasisitiza kuwa mswada huo unalenga kufanikisha maandamano ya amani ambapo hakuna maisha yatakayopotezwa au mali kuharibiwa, huku akipinga madai kuwa mswada huo unalenga kukiuka haki za Wakenya.
Geoffrey Ruku, mbunge wa Mbeere Kaskazini, ndiye mdhamini wa mswada ambao umeibua hisia mseto miongoni mwa Wakenya kuwa huenda ukahujumu haki zao. Mswada wa watu kukusanyika na maandamano, mswada ambao Wakenya wamealikwa kutoa maoni yao. Matukio haya yakijiri miezi michache baada ya maandamano yaliyoongozwa na kizazi cha Gen Z, ambapo kilele chake kilikuwa maafa wakati baadhi ya waandamanaji waliingia katika majengo ya bunge.
We have seen violent, armed demonstrations which are not peaceful, which are unarmed. What I'm just saying is let's do demonstrations as much as we can, but let's be peaceful, as Article 7 says. Let us not be armed, as Article 7 says.
Katika baadhi ya mapendekezo kwenye mswada huu, mbunge huyu wa Mbeere Kaskazini anapendekeza iwe sharti wanaopanga maandamano kujulisha idara ya polisi mipango yao ya kuandamana siku 3 kabla. Pia wanaoandamana kuwasilisha majina yao kamili, wanakoishi siku ya maandamano na saa ambazo wameratibu kuandamana.
We want to see a nation where demonstrations are done, and in case property is lost, life is lost, people are injured, businesses are destroyed, either the state to pay for the damages or whoever is responsible for organizing demonstrations which are violent, which have turned to be riot.
Mswada huo pia unapendekeza kuwa maafisa wa polisi wanaweza kutoa masharti ambayo wanaopanga maandamano wanafaa kufuata, na pia kwa yule anayekiuka kanuni zozote za maandamano anaweza kutozwa faini ya hadi 100,000 au kufunguliwa mashtaka.
Let's be organized. Let's not be archaic. And I mean, a society which is anarchy thrives, where we think anarchy will solve all our problems. Problem will never end in our society.
Wakenya wana hadi tarehe 9 mwezi huu kutoa maoni yao kuhusiana na mswada wa kukusanyika na maandamano mwaka 2024. Swali kuu likiwa ni je, maoni yao yatajumuishwa? Mwige William, runinga ya TV47, Nairobi.